Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makumbele Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.
Ya kijamii kwetu. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi Watanzania, naongea hii kwa niaba ya Watanzania kwa sababu SOS wako hapa.
They are bringing a lot of stuffs to the orphans.
Hawa wamewekeza nguvu zao, wamewekeza mioyo yao, wamewekeza pesa zao kwa ajili ya Tanzania.
They have invested their hearts, their life, their money, their funds for Tanzania.
Kwa kweli wana moyo wa pekee kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya Watanzania ni washukuru SOS kwa kazi nzuri wanaifanya kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya Watanzania.
So on behalf of the Tanzanian, I want to thank the SOS for what they have been doing and what they are doing.
Basi kwa maneno hayo machache niweze kumkaribisha mtumishi wa Bwana Johannes Amriza aweze kusema machache aliyonayo.
For these few words, let me invite the servant of God, Johannes Amriza, to come and speak.
Karibu sana baba.
Asante.
Amen.
Asante Askofu. Asante baba yangu. Mambo vipi Dar es Salaam? Well, I'll be standing up because otherwise I got us here.
Roho Mtakatifu ndiye aliyetukusanya mahali hapa.
Jesus said he wanted to do something in Dar es Salaam.
Yesu alituambia ana jambo anataka alifanye Dar es Salaam.
And he asked us if we could be his donkey.
Na yeye akatuuliza, je, mnaweza mkaenda na mimi?
So here we are, Baba Yangu, Miriam Lukindo Mauki, Julia, Timothy, me, and so many churches.
Na kama mnavyoniona mimi pamoja na wote niliowataja na makanisa mengine mengi.
Being nothing but a donkey for Jesus Christ.
Yaani unavyotuona hapa sisi si kitu, sisi ni sawa na punda waliopandwa na Yesu.
There's no other star in this event than Jesus Christ.
Na hakuna star yeyote kwenye mkutano huu zaidi ya Yesu Kristo.
And we are the donkey that he rides in onto town.
Na sisi wote hawa ni punda ambao huyo Yesu amewapanda kuingia kwenye jiji la Dar es Salaam.
If you understood my background, you would understand where we are coming from.
Kama ungeelewa vizuri historia yangu ya nyuma, ungeelewa ni wapi ninatokea.
I was a street boy.
Mimi nilikuwa ni mtoto wa mtaani, nilikuwa mlevi.
I was an alcoholic. My mama was also lost in this life.
Mama yangu pia alikuwa amepotea kwenye maisha haya.
Her boyfriends were drug addicts and drug dealers.
Alikuwa anatembea na wanaume na wanaume zake wote walikuwa ni wavuta bangi na wauza madawa. Kwa hiyo hatujaja hapa kuwa wahubiri mastaa, na wala hatujaja hapa ili kuwapromote waimbaji au wanamuziki.
Or to promote a singer or a musician. We came here to tell every street boy and every boda driver of Dar that there's hope in Jesus Christ.
Tumekuja tuongee na kila kijana wa mtaani, chokoraa, dereva bodaboda, ya kwamba liko tumaini kwa Yesu.
There's future for every shoe polisher.
Iko kesho yenye baraka kwa fundi viatu.
There's future for every addict.
Kwa kila aliyeraibiwa na madawa ya kulevya kuna tumaini kesho yake.
Now I know when the press is coming into our press conferences, they are always a little starstruck by what they see.
Mara kadhaa tunapokuja kwenye tukio kubwa kama hili, kuna majina au sura za mastaa fulani ambazo zinawavuta watu.
And yes, it's big.
Na mimi naomba niseme tukio hili ni kubwa.
But it's big because God made it big.
Naomba niwaambie jambo hili ni kubwa kwa sababu ni Mungu aliyelifanya jambo hili kuwa kubwa.
So kwa neema ya Bwana, we give all the glory back to Him.
It's just by the grace of God. Tunampa utukufu yeye mwenyewe.
We are not here to self-promote today.
Hatuko hapa ili kujitangaza na kujiuza.
We are nothing but donkeys that Jesus rides into town.
Sisi si kitu, lakini ni punda ambao Yesu amewatumia kupanda kuja mjini.